Lazima ukuwe strict, hard na stingy kwa familia yako ikifika story na pesa. Otherwise, ukiwa tu mse umelegea tu, unaweza pigiwa simu at any given moment, unatoa tu, unatoa tu, and then ukiulizwa unasema ati unajua mimi nakuwa tu msoft, nakuwa na roho poa. Unajua sasa nimefika mahali hata si save anything. If I show you my phone and I show you the inbox huwa napata, especially from watu wenye wako Gulf, wananiambianga, "Joseph, I'm telling you, my home family is draining me." Wananitisha do left and right and all those kind of things. So let me tell you one thing, guys, eh? Ikikuja kwa wealth creation, especially ndo unaanza pale hivyo chini, hakuna mtu anakwanga tu amelegea tu hivyo, anakwanga tu msoft tu na pesa tu anatoa tu zinaenda ini how watu unaweza create wealth. Hapana. And that's why mnasemanga, oh, matajiri wanakuwa na roho ngumu, oh, hawezi kukupea kitu. Si ati hawezi kukupea kitu, ni kubudgetia kila kitu. Okay, najua kuna some of you maybe unaelimisha your brothers and sisters na vitu kama hizo. Kitu moja unafaa kufanya ni ati nikikuuliza swali ya wakati umenipigia simu for the services za finances ama investments. Oh, and by the way, unaweza nipigia simu, namba inakuwa hapo hivyo kwa profile bio to be talk, okay? Wakati umenipigia simu unaniuliza na kuuliza, "Hey, how much do you usually send home kama black tax?" Black tax ni hizo pesa ambao unasaidia family members, akina brothers, sisters, baba na mama and what have you. Na kuuliza how much? Then you're like, siko sure ni kama be sure. Ukirealize some of the influence ya home hauwezi shake off. Kuna wasemi hujua wameassigniwa kueducate my brothers wao, sisters wao. Be sure how much you're doing that. Be sure mimi 10,000 imetosha black tax, 30,000, 50,000, 100,000 kulingana na uwezo wako, okay? Budget for that specific thing. And then at the same time, ukiwa msee mwenye ni hard, zoea kuzungumza hard conversation. Huyo brother anakupigia simu, huyo sister anakupigia simu, kwanza muulize una earn how much, how much do you make per month? Na make 30,000. Okay, rent unalipa how much? 10,000. Unaona sasa? Unaona? Usha violate. Kuna venye unaweza earn 30,000 unalipa rent ya 10. Because I mean, seriously, that's a lot of money. Umesha violate principle ya do not pay your house rent that is over 30% of your total income. Number two, how much do you pay for the school fees of your kids? Unapiga hesabu. Okay, I support kids going for a better school, lakini honestly speaking, hapo mahali wewe umeweka hauwezi scratch hapo, huwezi fikia. The other thing unamuuliza, what do you usually do? You have this hard conversation na wao, because some of the people you realize like wao wamemess na life yao, they don't even budget for their money. Wao wanataka fun, so they want you to sacrifice on their end for them to live the life that they want, of which they can live below their means, and at least hata kama wanataka usaidizi, it's not as hard or as much as they may need as of now. You get what I'm saying? So ni lazima ujue ukue, by the way, there is a very thin line. Lazima ukuwe very smart, very intellectual when you're dealing with family members when it comes to money. Why? Because inakwanga very emotional, na ni vizuri pia unazoea kutenganisha the emotional part of you and the logical part of you. Kitu ya emotions deal na emotions, kitu ya logic deal na logic. Watakuweka kitu ya logic emotions huko ndani, cause hauta manage, cause otherwise if you live the way people want, you'll never do anything. By the way, I'm leaving you with this message. Fanya aje siku moja, ama kama huwezi fanya, tafuta watu ambao washaifanya hivi. Uende uwasaidie as much as you can, uwaelimishe wote, uwajenge, uwafanyie everything, and then urudi nyumbani bila kakitu. Guess what will happen? Watakuita mjinga, wewe hauna akili. Kama ni mimi nilipea hiyo opportunity yako, ningekuwa mbali, ningekuwa nimejisaidia. Wanasahau hukujisaidia kwa sababu ulikuwa unawasaidia. Kama Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye alidharauliwa na watu, wewe ni nani uridhishe kila mtu? You cannot please everybody. That is it. That's a reality. Na we Africans kwenye tutakubali hiyo, the earlier we can, the better it will be for the sake of our lives. Anyway, mimi nimekuacha na hiyo message. Wewe ndio utajua venye utafanya na hiyo message, i-apply na itakusaidia kwa maisha yako. That is it. That's all I can tell you for now. And by the way, don't forget to go check my YouTube channel by the name Good Joseph and make sure that you follow me, hit that like button, and I'll see you on TikTok. Follow me as well and grab that number. Let's have a conversation later. See ya.